Wageni wetu karibuni wote Msasani. Hapa ndipo palipopitishwa maazimio mengi, sio ya Umoja wa Mataifa, lakini ya kujenga umoja wa kitaifa pamoja na nini. Ni mahali pa historia ambao pamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana tukaona kwamba tupatumie mahali hapa, pamoja na kusema kwamba ni nyumbani kwetu, lakini nyumbani kwangu, lakini naomba kwa sasa hivi kila mtu asema hapa ni nyumbani kwetu.
Makofi jamani.
Kwa hiyo asanteni sana kwa kuja kunisaidia kukaribisha wageni wetu kutoka Kenya. Karibuni wageni, mjisikie kutoka nyumbani. Na huu mnauona nini hii? Ni mkutano wa vijana. Sasa yale mliozoea kwamba unataja jina, unataja jina, unataja, kijana hakumbuki. Lakini pamoja na hivyo hajakata tamaa, anafurahi kwamba wote tumewapokea kwa moyo mweupe. Mjisikie kama mko nyumbani. Tumewaita na viongozi wengine waliopigania taifa hili upande wa kina mama, na wao wamekuja, wako hapa. Sio wote, lakini wako hapa, wanawakilisha wakina mama wengine. Kwa hiyo msishangae kuona mambo ya namna hii. Hii ni tofauti na zile nini hii, ule ugeni wa kitaifa. Huu ni ugeni ambao tunakumbushana kwamba hapa tulipitiwa, hapa tulikosea, hapa tulifanya hivi. Lakini sio tutakayoongea kwa hiyo sio ya kukumbushana yote, ila ni kuamkiana. Baadaye kila nchi inaweza ikafanya mambo yake yenyewe. Kwa hiyo upande wa Tanzania msifikiri kwamba au tumechukua jukumu la yani hatuelewi kazi. Tunaelewa kazi. Ila wenzetu wakija tunawakaribisha na wakija nyumbani mnawakaribisha hata majirani wanakuja. Kitaifa wanakuwa ni viongozi wanakaribisha kwa niaba ya nini hii. Kinyumbani mnajikaribisha wakina dada, wakina shangazi, tunakuja kupokea wageni wote. Sasa
Jamani, makofi kwa mama. Safi sana.
na hivyo hasa Butiama ndivyo inavyofanyika. Wanapokuja pale wageni, wazee wa nini, wazee yani viongozi wote, yani rika lote bila kujali alikuwa kiongozi, anakuja kukaribisha wageni. Asanteni sana, karibuni sana.
Jamani, vigelegele viko wapi jamani?
Wamezeeka, hawana sauti.
Hawana sauti.
Asante.